Nilifanya uzinduzi wa kusikiliza kero tarehe 18 mwezi wa 9 katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa, na niliwaita wakurugenzi wote na wakuu wa wilaya wanielewe na maanisha nini maana ya kusikiliza kero. Uzinduzi huo tuliwasikiliza watu 73 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 1 usiku. Tukawasikiliza, tukatoa mwelekeo wa utatuzi wa kero hizo. Baada ya uzinduzi, nikawaagiza wakuu wa wilaya wafanye hivyo. Nikaanza kufuatilia ziara yangu. Nimeipanga kwamba siku ya kwanza inapofika katika wilaya ile ni kusikiliza kero tu, lakini siku inayofuata ni kukagua miradi ya maendeleo. Kwa hiyo nilianza Nyamagana, baadaye nikawasikiliza wananchi 63, nikaenda Ilemela nikawasikiliza wananchi 50, nikaenda Magu nikawasikiliza wananchi 47. Juzi nilikuwa Misungwi nikawasikiliza wananchi 22, na leo niko Sengerema. Kwa hiyo mnaweza mkaona na mimi nimekuja Sengerema, siji tu hapa nikaa na haraka ya kuondoka, nalala hapa na kesho nalala hapa mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo kwa leo hata tukifika saa 1 usiku, labda tu mashabiki wa Yanga wawahi kuangalia mpira. Kwa hiyo mimi nimejitoa, niko kwa ajili yenu hata tukifika saa 2.
Namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kunielekeza na kufika mpaka hapa. Kwa hiyo hilo shamba ni la mamangu mimi mzazi alikuwa ameolewa huko na babangu Anthony Manyirizu. Baba yangu amefariki na mama pia akafariki. Kabla mama hajafariki alituachia urithi sisi watoto wake, akaniachia nakala kuanzia 2016 mpaka sasa. Hiyo nakala ninayo na nyingine ninayo mpaka sasa, waka natembea nazo.
Baba mtoto wangu, mimi hapa nachumuliwa, yani poroti yangu alikuwa bado mzee yupo, lakini mwenzangu akanitoroka akaenda, lakini huyo alikuwa ananisaidia kabisa. Baba mkuu wa wilaya, mama mkuu wa wilaya na baba mheshimiwa, naomba baba nisaidie, kichwa kinauma kweli na kutembea hamuna, lakini baba nisaidie, poroti yangu inaenda, ila wahukumu nawaambia hivi, nimpe munilipie nani poroti yangu munijenge, wanakataa. Lakini huku barabara na huku barabara nao katikati, yaani nasumbuka mno. Baba mheshimiwa, nisaidie kabisa